Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel pamoja na penzi la Wema Sepetu na Whozu. Aunty Ezekiel na penzi la Wema Sepetu na Whozu. Aunty Ezekiel bwana ameweza kufanya interview na amezungumza kwa upande wake kuhusiana na hili penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu, ambapo Aunty Ezekiel anasema hawa watu bwana ni anawafahamu sana tu, na akadai kwamba kuachana kwao kunawezekana kukawa na sababu nyingi lakini sio kugombana, sio kupigana. Inawezekana kuna sababu nyingi ambazo zimefanya hawa watu wakaachana, lakini sio kupigana, kwa sababu Ezekiel anakwambia Wema Sepetu mwenyewe anapenda kupigwa. Kwa hiyo pale alipopigwa na Whozu alifurahi. Kwa hiyo hawa watu kuachana inawezekana kuna sababu zingine, lakini sio kugombana.
Yangu kwanza atakuwa kile kipigo kidogo amependa. Najua yule rafiki yangu kwanza atakuwa kile kipigo kidogo amependa, kwa sababu namjua anapenda. Kwa hiyo sio kwamba kitu eti ambacho ndo kitakuwa kimewaachanisha, hakiwezi kutokea, trust me, nakwambia leo.
Okay.
Yeah. Na bado natamani warudiane, maisha yaendelee, kwa sababu vikombe vinagongana, binadamu hatuwezi kuacha kugombana. Kwa hiyo kwanza najua.
So hivyo ndivyo ambavyo Aunty Ezekiel bwana ameweza kuongea kwamba bwana anatamani warudiane. Sasa hivi wameshaachana. Huyu ni rafiki wa karibu sana wa Wema Sepetu. Kwa hiyo kama ambavyo unamsikia kuwa hawa watu wameshaachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Naona bwana, japo naye anatamani warudiane, lakini anasema sababu ya wao kugombana haiwezi kawaachanisha. Yaani kugombana kwao haiwezi kuwa sababu ya wao kuachana. Inawezekana kuna sababu zingine walizofanya zikaachana. Yakaja akasema he, kasheshe. Kwa hiyo Chimama anapenda kupigwa. Anasema kwamba kupindishwa jicho vile, ila huyu jamani. Yakaja akasema hivi, wewe Aunty Ezekiel ukipigwa na kusa utakuwa umependa kweli? Yakaja akasema anajua rafiki yake anachopenda. By the way, Wema Sepetu mwenyewe alishawahi kusema kuwa yeye mwenyewe anapenda kupigwa. Unajua, yani sio issue kwamba eti ambayo Aunty Ezekiel kaisema tu from nowhere. Wema Sepetu mwenyewe alishawahi kukiri kuwa anapenda kupigwa, kitu ambacho watu wengi waliweza kumshambulia, na ni kipindi kile ambapo Shilole aliweza kupigwa na Uchebe. Na kiukweli watu wengi sana wakapaza sauti na nini, unajua kwamba bwana Uchebe achukuliwe hatua, achukuliwe hatua. Tukaona mpaka Zari the Boss Lady akasema, Shilole, mbona upokei simu yangu mama? Zari Boss Lady maana yake akaenda mbali zaidi, akampigia simu na kumwelekeza vitu gani vya kufanya katika kipindi hicho ambacho Shilole alikuwa amepigwa kweli kweli na Uchebe. So Wema Sepetu from nowhere akaibuka na akasema yeye binafsi anapenda kupigwa na mwanaume akimpiga ndo anakuwa anamuonesha upendo zaidi kwake yeye. Wema Sepetu anatafasiri kuwa mwanaume akimpiga manake ni anampenda sana. Unajua zile kwamba da mpaka huyu mtu amefikia hatua ya kunipiga, ni jinsi gani ambavyo ananizingatia, japo wengine wanatafasiri kuwa ni ukatili wa kijinsia. Unaona bwana, watu wengi waliweza kumshambulia Wema Sepetu na kusema mwanamke gani hujitambui, una akili, we star, unasapotije ukupigwa na nini nani. Watu wengi of course waliweza mpinga kwa hilo ambalo Wema Sepetu alisema. So ndo hiki ambacho pia Aunty Ezekiel kaweza kukisema kuwa Whozu kumpiga Wema haiwezi ikawa sababu ya kuachana na Whozu, kwa sababu Wema Sepetu mwenyewe anapenda kupigwa na alifurahi kupigwa. Yakaja akasema pia kwamba ila shangingi unaonekana ukiguswa tu kidogo mayowe na kuanza kumwambia tuachane. Yaani mimi atapiga atatoa mpaka jicho, sibanduki mbwa mimi. So huyu hapa anasema kuna wengine ambao wakipigwa tu kidogo ni mayowe mengi na maneno kibao na kumwambia mwanaume kuwa tuachane. Lakini huyu hapa anasema mimi watapiga niue, lakini sibanduki kwake. Unaona bwana. So huyu hapa anasema yeye watampiga wamuue, lakini hawezi kutoka kwa mwanaume wake. Hawa ni watu ambao ndo wale washajisacrifice bwana, kwamba bwana mimi kwa huyu mwanaume iwe isiwe,
Jua yule rafiki yangu kwanza atakuwa kile.
Mimi ni kufa na kuzikana. Haya. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Gwantwa Ezekiel, acha hizo, ungelikuwa wewe ungenuna. Anasema Gwantwa Ezekiel. Gwantwa Ezekieli. Yakaja akasema kwamba shida Wema, mapenzi yake anaweka sana Insta. Yaani maisha yake ya sasa upate bwana kakuweka ndani utoke, mimi nakomaa yani. Anasema kwamba yani maisha sasa hivi upate bwana kuweke ndani utoke, mimi nakomaa yani. Okay. So huyu hapa anasema kuwa kutokana na maisha sasa hivi kiukweli akipata mwanaume akamweka ndani, anasema kwamba yeye atakomaa, atakomaa kweli kweli, atavumilia na kila hali, unajua zile. So yeah, watu bwana wanalilia haya wanalilia ndoa watu wanakaa miaka mingi hawaolewi. Kwa hiyo anasema nikipata bwana akaniweka ndani, basi itakuwa kwake ni safi kabisa. Najua zile. Yakaja akasema kwamba na kweli Wema Sepetu alishawahi kusema akipigwa ndo mapenzi. Anasema kwamba kipigo kidogo anakumbuka. Kwa sababu kwamba wewe una roho nzuri, yule ni mwanamke mwenzako, ndio maana ulianza kutembea na Kusa akiwa bado na Ruby home. Yakaja akasema pia kwamba atapigwa afanywe kirema, asumbue wa Tanzania na michango ya matibabu. Yakaja sasa pia kwamba alisema kupigana kwa mapenzi sio kule kwa WHOZU kidogo amnyofoe jicho. Kuna makofi unalia, unabembelezwa, unanyamaza, lakini lile la WHOZU sijapenda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.